Mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya. Nikukumbushe tu kwamba leo ni tarehe 31 mwezi wa 12, tunaelekea mwaka mpya. Bwana, hii si ya kukosa. Sasa ni issue ni moja tu kwamba Asili Yetu TV leo tuko mkoani Mbeya ambapo tumewasili Mbarali ya kata ya Lugelele ambako kuna tamasha la timu Lugelele FC. Sasa Asili Yetu TV bwana, tumeamua tumtafute mlezi wa timu aweze kutujuza kwamba timu hii iko namna gani gani hivi. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuona timu ikifanya party kama hii au event kama hii. Kwanza mzee wangu, shikamoo.
Marahaba sana, marahaba.
Habari za Mbeya Mbarali?
Mimi nashukuru sana, habari za Mbarali ni njema, na hasa tukisema kwamba siku ya leo tuna vitu viwili muhimu.
Ndio.
Cha kwanza, mvua imenyesha.
Okay.
Kwa muda mrefu ilikuwa hainyeshi.
Okay.
Leo imenyesha. Cha pili ni hii sherehe ambayo sisi tunakwenda kuifanya saa hizi.
Nashukuru sana babangu. Kwa faida ya watazamaji wa Asili Yetu TV wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman Saidi Kimata na ni mwenyeji wa hapa Lugelele, mzaliwa wa hapa. Kwa hiyo na nimekulia hapa, ila nikasoma nikatoka nje, lakini ni mwenyeji wa hapa na ndiye mlezi wa hii timu.
Haya. Ndio mlezi wa hii timu.
Ndio.
Tuambie baba, umeanza ulezi wa hii timu muda gani?
Ni muda mrefu sana, kwa sababu hii timu imeanza ikiwa changa na tumeanza nayo zaidi ya miaka 14 huko nyuma. Kwa hiyo nimekuwa nailea, tunailea pamoja na wenzangu, sio mimi peke yangu. Tumeilea na kuweza kuiendelea kuiweka vizuri mpaka hapa ilipofikia. Kusema kweli, imeanza katika stage ya chini sana.
Okay.
Sasa tunapoona kwamba inakwenda mpaka inamachua au inaingia katika upevu ambao sasa ndio unaokubalika barabara, basi haya ndio matumaini ambayo wana Lugelele wote, wana timu yote wamekuwa wanayategemea.
Okay.
Sawa kabisa.
Kwa hii ni timu ya kijiji.
Hii ni timu ya kijiji kabisa.
Je, ikitokea sasa hivi kuna mdhamini ambaye anajitokeza Lugelele akasema kwamba nahitaji timu ya Lugelele FC ainunue. Je, kama walezi au kama wazee wa kijiji hiki mko tayari kuiachia?
Sisi kwa sababu hayo ndio maendeleo tunayoyataka, kwa sababu kwanza hii timu ni ya vijana wetu wa hapa. Kwa hiyo hata huyo mtu atakayekuja kuinunua au kuichukua hii timu atakuwa amewabeba hawa vijana wetu. Kwa hiyo ni moja kwa moja vijana wetu watapanda hatua katika mambo ya kucheza. Si tunasema kwamba mchezo sasa moja kwa moja ni biashara, ni uchumi.
Okay.
Kwa hiyo tutashukuru sana tukipata mwekezaji anayeweza kuichukua hii timu akaibeba, akailea na kuipeleka mbele zaidi.
Okay.
Kwa sababu tunaelewa kwamba kuenda kwao mbele ni moja kwa moja ni kuwajenga vijana wetu na kujenga uchumi wa hapa Lugelele.
Okay. Okay.
Ndio.
Wito wako sasa kwa serikali ya mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya ya Mbarali unawaambia nini sasa hivi wanaokutazama?
Moja, wategemee kwamba hii timu yetu inakwenda katika hali nzuri, kwamba moja kwa moja tunataka tuingie kwenye stage zingine za mashindano. Kwa hiyo tunategemea kwamba uongozi pia utuunge mkono, uiunge mkono hii timu iweze kuipeleka tena mahala pazuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea uongozi uiangalie hii timu kwa macho mengine matatu.
Okay.
Ndio.
Una neno la mwisho labda la nyongeza?
Nyongeza ni kwamba moja, hasa kikubwa tungependa kwamba wana Lugelele waifurahie timu yao.
Okay.
Halafu pili, hasa hasa vijana wenyewe sasa waelewe kwamba wanaingia katika stage nyingine. Kwa hiyo waweke mawazo, misuli yao katika mechi, katika nani yao, timu yao ili iweze kujengeka barabara.
Bwana, tumemsikia mzee ambaye ni mlezi wa timu ameweza kuongea vitu vya maana sana. Yaani kiukweli ni kitu ambacho mimi sijawahi kuona, lakini kwa mara ya kwanza Asili Yetu TV tunashuhudia tukio hili hapa. Mzee wangu, mimi nakushukuru sana kwa ushirikiano wako na asante kwa kutukaribisha pia Asili Yetu TV kwenye eneo lako.
Karibuni sana.
Asante.